Yo ebwana, ni kuhusiana na msanii bingwa wa mapiano huyu ambaye anajulikana kama vile Chino Wanaman. Nadhani itakuwa namfahamu mtazamaji. Kama mfahamu basi picha zake nimekuwekea hapa. Hizo picha ambazo unaziona zinapita upande wa kushoto, kulia, upande wa juu na chini, ama tunaweza sema kaskazini na kusini. Basi huyo sio mwingine bali ndo huyo jamaa ambaye anajulikana kama vile Chino Wanaman. Na ni jamaa ambaye alianza kiutani utani kama kudansa, lakini mwishoni akachanganya kabisa na kuimba, na mpaka sasa amefanikiwa kuimba vizuri mno, lakini sana sana anafanya vizuri tu kwenye nyimbo za amapiano, mienendo na midundo ya upande wa South Africa, ama tunaweza sema pia upande wa Afrika Kusini, wenyewe wanakuita Sauzi kule. Sasa mwamba huyu sasa hivi kuna kolabo moto ambao anakwenda kuiachia. Amedondosha kionjo cha kolabo ile, akiwa amemshirikisha mwanapiano hatari kabisa ambaye alikuwa anajulikana kama vile Costatich. Kwa sasa hivi ni marehemu, alifariki tokea mwaka jana hapo ambao ulikuwa ni 2024, akiwa juu ya jukwaa alikuwa na perform kwenye show, alafu pale pale akaanguka na ndio akaweza kufariki. Lakini kumbe alikuwa tayari ameshafanya nyimbo ama ameshafanya kolabo na huyu Chino Wanaman. Sasa kolabo hiyo Chino Wanaman hajataka kuitangaza, ndio amekuja kuitangaza mwaka huu 2025. Mtazamaji, kumbe hawa wasanii nao huwa wana siri kubwa sana. Mpaka sasa hivi ndio tunakuja kujua kweli Chino alikuwa yupo na kolabo na Costatich. Miaka hiyo yote amekaa kimya tu. Bwana, kumbe Chino ni bingwa namna hii, bingwa wa kutunza siri huyu. Ndio maana mpaka sasa ameweza kuachilia kolabo yake hii. Kwa sasa ameweza kudondosha kionjo tu peke yake, lakini nyimbo yenyewe yani full song amesema anakwenda kuiachilia wiki inayokuja. Kwa hivyo tukae mkao wa kula, tunakwenda kupata bonge la hit song kutoka kwa mwana mapiano hatari ambaye anatokea nchini South Africa kule, anajulikana kama vile Costatich. Costatich bwana ni jamaa hatari sana. Alikuwa ni bingwa wa mapiano, alikuwa anapenda kucheza na kuimba. Kama vile vile ambavyo Chino anafanya tu, anaimba huku akiwa anacheza. Sasa huyu Costatich ndo alikuwa ni bingwa wa hayo mambo ya kuimba huku akiwa anacheza, na ni mkali kucheza kwenye jukwaa, alikuwa ni mkali sana. Sasa hivi tunasema alikuwa sababu nimeshakwambia hapo awali huyu jamaa aliweza kufariki, ndio maana unaona naiweka kama kwa hali iliyofanyika. Sisemi eti ni mkali, nasema alikuwa mkali sababu aliweza kufariki. Huyu jamaa huyu anajulikana kama vile Costatich. Pia picha zake nimekuwekea pale kwenye video, unaona hicho kijamaa kifupi hicho, alafu mweupe hivi, basi huyo ndio Costatich. Ni jamaa ambaye amewahi fanya kolabo nyingi sana. Na ameimba na Diamond Platnumz karibia nyimbo mbili, akaimba na Mbosso nyimbo mbili. Sasa ni jamaa ambaye alikuwa ni mtu mashuhuri tu, lakini tunajua bwana, mipango ya Mungu ndo hivyo, mpaka mwamba mwenyewe akaweza kufariki. Sasa Chino anatuelezea, anasema kwamba hii kolabo ni nzuri sababu yeye ameweza kufanya kolabo na yule mtu ambaye ni role model wake na ambaye anafanya kitu anachokifanya yeye, sababu anasema huyu jamaa ni kama ndoto yake ya kuimba naye, sababu anafanya ule mziki anaofanya yeye, alafu anafanya kile kitu anachokifanya yeye, kwa mfano kuimba ama piano, alafu pia akifika na upande wa kucheza na madansa, huyu jamaa alikuwa ni hatari. Kwa hivyo Chino anatuelezea, anatuambia kwamba ni vizuri, amesikia raha kufanya kolabo na huyu mwamba. Kwa hiyo mtazamaji, wewe zidi kukaa mkao wa kula. Sasa hivi kuna kolabo moto inakwenda kuachiliwa kati ya Chino na huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Costatich. Nadhani utakuwa unamfahamu. Ana nyimbo yake moja huyu iliweza kuhit sana, iko na viewers milioni 100 ikifika na mtandao wa YouTube pale. Kwa hiyo nimekwambia basi Costatich sio mtu mdogo. Bwana, zidi kusubscribe katika channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea madini yote ya ulimwengu.